Bwana Yesu asifiwe. Na sisi hatutaki tukae hii, hatutaki tukae hivyo. Bwana Yesu na asifiwe. Mimi ndio nilienda kwa matanga yake nyumbani, hata kuna watu walikuwa wameweka ndani mwa chela wakatoa faini, lakini ilibidi waende wajitakase ndio wakuje kwa mata. Sisi ni watu wa hii kanisa, watu wa nabii, watu wa chusi. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja kwa hii kanisa chusi, tunataka mwanga ya Roho ituongoze. Bwana Yesu na asifiwe. Wewe na mimi ndio tunaweza fanya hii kanisa nabii fanya nini? Isimame hapa Nairobi.
Nairobi.
Wote semeni haleluya. Kwa hivyo kabla sijaendelea, unajua ile kanisa ya nabii, mtu anapovalishwa taji anakuanga ni kiongozi, lakini viongozi mnatuchanganya kiasi.
Ni kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Kiasi yenye mnatuchanganya naye ni hii. Ulipowekewa hii taji, ulikuwa wewe ni kiongozi? Ulikuwa wewe ni wapi? Kiongozi mwenye amewekewa taji akaangi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Simama mama Congress yule ambaye alivalishwa hapa kanda ya mama Congress kwa laini hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akavalishwa akawa ni mama nini? Congress. Kwa vile mahali alienda huko, kama alichoka na huko alirudi nyumba. Tutaki tuone hii mama kama anakaa hapa ndani. Sasa wanasomesha watu wengine na yeye ako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka asimame saa hii na akikuja siku nyingine nataka tuone ile kamba yake kama amefunga. Nataka tuone ile kamba kama amefunga, kwa sababu wenye walimfunga wao kusema akae nyuma. Si walisema ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nikienda mahali ingine na hii kweli nitakaa nyuma. Sio tunipeleka tu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mama sasa umefanya vizuri kusimamisha huyu mke wa mchungaji wetu anakuanga wapi? Hapa. Kwa sababu yeye pia wamekuanga na kanisa, pia wanajua mambo ya kanisa. Yaani lazima amsalimie. Unajua mama anapokuja hapa, msifikiri anakuja tu bure. Kuna siku alikuja na akaenda kabisa, tena amerudi mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii kurudi ambayo anarudi inafaa hata mchunguze mjue anarudi namna gani.
Namna gani?
Pengine anakuja kuona. Saa ingine watu wenyewe ni watu wazuri, nikae na wao. Na mnajua hii mama kuna kanisa mahali anaenda. Yaenda afaa hii makano sasa kuja kirasmi atakuwa ameona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuwa ameona na ameona kweli kanisa hili, hata kama mzee wangu aliniambia hapo Kongo, nimeona hii kanisa kweli na mzee wangu wako pamoja.
Pamoja.
Atakuja tu na familia yake pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo umefanya vizuri kusalamia mama, kusimamia yeye asalamie mama. Sisi nakwambia karibu ndani mwa kanisa. Tufanye kazi pamoja tukienda mbele. Sisi hatujui huko mbele mahali tunaenda ni nani atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka mama asimame na asalamie kanisa. Bwana Yesu na asifiwe. Tupige hii mama makofi asimame.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru Mungu ni kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu ni kwa kunilinda na kunifikisha mahali hapa. Nilikuwa hapa last year, lakini hii wiki yote nilikuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru Mungu maana bado mnakaza na hii safari ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi ninajikaza sababu si kupenda kwangu, si uwezo wangu, ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Na tuko pamoja. Unajua kuna wakati nilisema bado sikuwa, yani kuna mambo yenye nilikuwa nataka iende chini kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mama nilimwambia hii wiki, nikamwambia nataka sasa nitupishwe tena ndio niweze. Unajua hii taji si kitu ya kuchezea. Bwana Yesu asifiwe. Na iangalianga tu hivi, na ndio maana mnaona ninakuja na hii taji. Sio kitu ya kuchezea, na taji hufai kuivaa ukiwa na mambo ingine. Lakini kwa saa hii ninaweza mchungaji wangu Reverend wangu
Nilikuwa nataka sasa ikuwe wazi, yaani tutakapomuona hapa tusiseme ona huyu walimkataa. Walimkataa.
Nilikuwa naomba nitakuja nitupishwe tena, alafu ndio niletwe sasa kwa madhabahu tena. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sasa unajua wakati niliwekewa sikukuwa kwa madhabahu, nilikuwa kwa madhabahu nyingine. So ninataka sasa nitolewe tena kwa hiyo madhabahu ndio sasa niletwe tena hapa. Mbarikiwe na hayo.
Amen. Pigia mama makofi. Bwana Yesu asifiwe. Amesema vizuri sana, hii taji sio kitu ya kufanya nini? Sio ya kuchezea tu, tumefaa taji tunaenda mahali. Anasema tena atatubu tena mara nyingine tena akili nafanya nini? Atupishe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka siku ile ambayo alikuwa anavalishwa hii taji, hata alikuwa anasukumwa tu kuja kuja tufa.
Tufanye.
Hapo amekuwa tayari. Bwana Yesu, kwa sababu mahali walienda tayari mchungaji alikuwa amechaguliwa. Amechaguliwa sasa semekana sasa uko na mama Kongo, mama Kongo sasa afanye nini? Achaguliwa, alivalishwa tu haraka haraka. Lakini amekubali kufanya kazi ya Mungu, lakini kama ametubu Mungu atamuonekania.
Tena.
Bwana Yesu na asifiwe. Wote semeni haleluya.
Haleluya.
Mimi niko hapa na barua, mnaona niko nayo hapa kwa mkono. Unajua usiposoma hii barua unyamaze naye, watu watasema hata ilipokucha hata Reverend hakuso hata hakuambia hakutuambia. Bwana Yesu asifiwe. Hizi barua ziko hapa ni barua ngapi? Barua ninaona hapa ni barua hizi ni Barua tano, lakini sijaona ya Masi, sijaona ya Emau. Bwana Yesu asifiwe. Na mwenye kuandika hizi barua ni mtutumo mwenye kutawaza hata kanisa ya Emau, bado ndiye hajaleta nini ya Emau. Bwana Yesu asifiwe. Bado hajaleta barua ya wapi? Hii barua iko hivi, inasema ya kwamba kamati andalizi Mugera headquarter wanafuraha kukualika kwa sadaka takatifu itakayofanyika hapa Mugera mnamo tarehe 16 mwezi wa 3 2025 kuanzia saa 3 asubuhi kusaidia maandalizi ya sherehe ya kufuzu kwa viongozi wetu wanaosomea theology watakaofuzu mwezi wa 4. Mchango wako ni wa dhamana kwetu. Ni sisi katika huduma, Reverend John Ambaka Chairman, Reverend Henry Amadadi Secretary, Tom Arani Treasurer. Bwana Yesu asifiwe. Zimeandikwa na hawa, inasemekana ya kwamba kuna watu ambao wanaenda kufuzu huko nyumbani ambao walikuwa wanasomea theology ambao ni neno la Mungu ambao ni Biblia. Sasa ni kama siku hiyo ndio wanaenda kufuzu. Sasa wanaalika sisi hapa twende wapi? Tunaalikwa huko na tumepewa hii inaitwa nini? Hii inaitwa nini? Nimeweka hii mstari. Proforma. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa hapo siku moja anasema anataka 20,000 kutoka kwa senda ya Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi hii senda ya Nairobi hata hatujakuwa pamoja. Sasa mtu kama huyo wa Mathare, nasikia hata mguu yake iko na shida.